Labda Stani naye ni balozi au Stani wewe
Sawa, Mwijaku tu.
Ni balozi, ni balozi, ni balozi, ni balozi.
ni
Kwa hiyo mimi nimekaa hapa nafanya nini?
Si nimempa jamani, huyu ni balozi. Wewe unamchukulia poa, kashakuwa sasa sio nyumbu huyu.
Maisha tunatofautiana.
Umejipata sasa hivi.
Eti.
Kwanza tembea na uwaridi unukie. Sasa anatembea na DC, mimi yani niwe tajiri peke yangu ya.
Ulizungumzia kwanza una uishe kumtoa Baba Levo ukasema akakutukana.
Yes. Yes.
Unahisi kwa nini? Na umeongea kwamba una wasiwasi pia kwa Stani anaweza kaja kukutukana. Sasa labda tuambie unahisi wasiwasi ni nini kuogopa labda kutukana na Stani?
Yes. Kawaida kwa sababu vijana wanasema kipato huleta majivuno. Mwanzo kila mtu anajua historia ya Baba Levo alikuwa anaimba. Mimi nikamwambia acha huku kwenye huu chawa kuna hela huko utachelewa. Walikuwa wameunda kundi lake na Peter Msechu.
Peter Msechu.
Nikamwambia utachelewa. Walikuwa wanatembea na Peter Msechu, wewe wamezunguka, nikamwambia njoo huku, akaja. Nikamwambia kwanza chagua upande. Akachagua upande. Nikamwambia twende huko. Maisha yake akabadilika ghafla. Akavuta mwanamke, akavuta watoto wake alikuwa ametelekeza, akaanza kuwekeza, akaanza kununua magari, akaanza kuvaa vizuri. Ni kwa sababu gani? Nilimfungua njia. Mimi ndio nikamwambia Mwambino sasa nyinyi kaeni upande huo huko, mimi kae upande huu. Wakaanza kushindana na mimi. Tukaenda, akapata riski, kaona patamu na kuimba akasahau. Baadaye kuona hela nyingi akaanza kukimbia. Dili likija nataka peke yangu, nataka peke yangu. Ndio binadamu hela ilivyo. Sasa hivi tayari kashaanza kuwa balozi wa maduka tu. Unaona sijui kuna duka linauza simu used kule sijui Mburahati, unakuta ni balozi. Hapo nikaona sasa kuna anguko lake. Ndio maana nimemwasa huyu. Naye nimemchukua, nimemkuta yupo nyumbu, hajielewi. Mtu anavaa misuli, sio nikamwambia tutoka huko. Ukivaa msuli unaingiza begani, kwa sababu alikuwa anavaa msuli anaingiza shilingi 55,000. Nikamwambia hapana, ngoja tuikuze brand. Sasa ni kitu kilichoniuma zaidi pia ni yatima. Nikasema nitafanya kwa moyo wangu wote. Ameanza kuja kwenye mabrand, unamwona sasa hivi yupo kwenye mataasisi makubwa, wakurugenzi wanaweza kumpigia, wanaweza kumwamini. Umeshapata? Upo kwenye bidhaa za kizalendo kubwa. Sasa ni wakati wako na kuasa. Usije ukavaa viatu vya mapua. Ukishapata hela. Maana ukishaanza kupata hela utasema ah, deal limekuja nikae na mwingi yako mimi sitaki. Tamaa mbaya, hakuna alofanikiwa kwa tamaa. Ukiwa na tamaa unachokifanya utafanikiwa. Mwenzio amebaki na boma kila siku anaposti boma.
Okay.
Alijaisha baba.
Hauwezi kumaliza.
Sawa, lingine Mwijaku, labda una ushauri gani?
Yes.
Kwa sababu alikuwa mtu wako wa karibu sana na tumeona wiki hii sekeseke kubwa sana linaendelea na yeye amekuwa kama muibuaji, watu wamemlaumu sana.
Ndio kazi aliobakia nayo sasa hivi.
Umelielewa swali langu lakini?
Nimeshalielewa kwa sababu ndio kazi aliobakiwa nayo sasa hivi, kwa sababu ukija kwenye bidhaa tena nguvu ya kutangaza bidhaa hana. Kwa hiyo ndio maana alichobaki kukaa kuanza kuwadidimiza vijana ambao wanataka kukua kimziki. Ukimfuatilia vizuri mtu kama Mbosso, he is innocent. Naposema innocent, hana hatia. Ni kijana ambaye ametoka kwenye familia duni. Mbosso ni mtu ambaye ametoka kwenye familia ya chini duni. Mama yake si mwenye kipato kikubwa, baba yake si mwenye kipato kikubwa, hata watu wa ahlal bait yake si watu wenye kipato kikubwa. Akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Baada ya kutoka madrasa akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Ameingia kwenye kuimba. Miongoni mwa watu ambao walimuinua kwenye kuimba ni Mkubwa Fella. Baadaye dhahabu ikaonekana, Mwambino akaitamani akaa nayo. Lakini sio Mwambino kachukua kitu ambacho kilikuwa hakijulikani, kinajulikana. Baadaye kijana kaona mbona hapa naona anapambaniwa mwanamke kuliko mimi. Kisa kilichomtoa Mbosso kutaka kujisimamia mwenyewe ni kuona hapewi support, akitaka kuzindua, akitaka kutoa album, akitaka kutoa EP, akitaka kutoa nyimbo, lakini ukimwona binti kuna mwanamke pale ndio muimbaji wao, akitaka kutoa EP maandalizi yanakuwa makubwa, challenges zinawekwa hela nyingi, watu wanalipwa. Yeye akaona mbona kama anafanyiwa mtu fulani mimi sifanyiwi. Kwenye taasisi lazima uulize, ni binadamu ama sivyo? Utauliza mbona mimi sifanyiwi, wenzangu wanafanyiwa. Kwa ile kuuliza imekuwa dhambi. Naona akaanza kununiwa.
Na aliondoka analia ba.
Ananuniwa sana. Baada ya kuona ananuniwa, mbona yale inazidi kuwa ngumu, akaona ngoja nijipishe. Kujipisha tena haijakuwa rehema tena, imekuwa tena imezidi kuwa dhahama. Imekuwa dhahama kwa sababu gani? Sasa watu sasa wanatumia mgongo wake kujinufaisha. Hivi kuna wewe leo mkubwa soko, wewe mkubwa soko unapokaa kiwandani, mtu akija akishauri bwana hii brandi tuiongezee hivi, lakini atasema brand yake. Amekuja tu umedesign, akamwambia hapa eka rangi ya blue hapa usiweke nyekundu. Jamani, inawezekana Mwambino amemsaidia Melody, inawezekana amemsaidia Melody.
Na hiyo ni kawaida, watu wengi, wasanii wengi wanasaidiana.
Ni kawaida ya wasanii. Brand sio ya kwake. Na kuna uhakika gani? Yani ukinisaidia kitu kwa nini niseme? Kama ulifanya kwa moyo, wanasema atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo. Wewe kama unataka credit, Ni mtu kuamua kutoa credit, lakini povu linamtoka Mwambino. Lakini hii yote chokochoko imesababishwa, watu wanasema oh, Mapua hana changamoto. Anayo changamoto kwa sababu mlirekodi kitu chumbani, walirekodi akiwa producer, akiwa Mwambino, akiwa na Mbosso, wamerekodi. Nani kampa ile video Mapua na Mapua kuirelease? Maanake tayari una roho mbaya. Kwa hiyo unaonekana kabisa Mwambino kampa Mapua irelease ili mradi asafiri na upepo wa power mkubwa. Na sio dhambi kwa wasanii kutafuta upepo, lakini upepo wake ameupata, ameutaka sehemu sio sahihi. Ni sehemu ya kumgandamiza, kuanza kuonyesha mabawa, unaonyesha nyimbo ulizomsaidia Mbosso. Nyimbo sasa ulimsaidia, ni wajibu wako kwa sababu alikuwa chini ya lebo yako. Mbona alipokuwa kwa Mkubwa Fella, kwani alikuwa asaidii na Mkubwa Fella?
Nakumbuka wakati unamsaidia pale na yeye akipata kitu na yeye unapata.
Unapata kwa sababu zile nyimbo alikuwa anasaidia, hela inaingia kwenye lebo yako.
Eh.
Mkubwa Fella angesimama leo angesema namna alivyomsaidia kuandika Mbosso, dunia ingefunguka. Yaani dunia ingebaki wazi kila mtu. Kwa kusaidiana katika mziki ni wajibu wako kwa sababu alikuwa chini yake. Na ni shobo yake yeye kujitaka kwenda kumsaidia tena Melody, ni shobo yake, mtu alishatoka. Kwa nini umeleta shobo? Tumekutana studio. Niache nimalize session yangu, kaa nje kwa Istukizi pale Pluto ukienda kuna balcony zipo nyingi.
Hapo kuna studio karibu 4 sijui pale.
Nne, nenda kwenye balcony nyingine kakae, mwache huyu amalize session yake. Ni shobo zako zimekuleta hapa, unamsikiliza, unataka kusaidia, sasa unalazimisha credit. Why?
Alafu Mbosso mbona ni mtunzi mzuri.
Sasa hivi Mwambino anaanza kupiga simu kwa online, anapiga simu kwenye media zisicheze nyimbo za Mbosso, anaanza kuwapigia media yake wambanie Mbosso, wasije kwenye exclusive zake. Haisaidii. Niwaambie, riski inapangwa na Mungu. Hata leo waandamane, Mwambino aite watu wake wote, Mapua ongeze apige tena msumari. Riski inapangwa na Mungu, riski haipangwi na binadamu. Yaani kama Mungu alisema Mbosso kuwa namba moja, atakuwa namba moja. Na hii lazima impige shock. Lazima impige shock kwa sababu within a limit, within a 3 months msanii anatoka, anakaa mwezi mmoja kimya, anaupisha mwezi wa Ramadhani, anakuja anajiandaa, anakuja kuhit. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea hata siku moja.
Kutokea.
Yuko wapi Lavalava? Kwa nini asipambane? Mbona Lavalava anamwandikia? Kwa nini asemi kitu kwa Lavalava? Na audio za Lavalava hapa nikiziplay bwana sana. Na audio za Lavalava nikiziplay maumivu anayofanyiwa hapa mtakimbia. Maumivu, fitna anazopewa Lavalava kutoka uchafuni mtakimbia nazo hapa. Au niziplay? Ananyanyaswa. Eti niziplay.
Acha.
Ah, kidogo.
Acha.
Kidogo.
Au spray acha, acha DC. DC acha.
Niweke kidogo.
Ah, acha.
Ni play kidogo.
DC.
Haya basi play.
Acha.
Si play. Na malalamiko ya Lavalava, changamoto anazopitia, anavyobaniwa, fitna anazofanyiwa.
Watu wengi wanalalamika. Mwanzoni walimuona kama Konde Boy anapoongea labda sijui nini. Sasa hivi sasa.
Walikuwa na Lavalava, imagine yachi inaishaje mafuta katikati? Yachi. Ndio ujue duniani kuna fitna.
Unajua mimi nimesikitika.
Yachi.
Hapo yachi mbili kwa mpigo.
Mimi nikamwambia yachi inaishaje mafuta katikati? Sio ya kutosha, hapana. Rubani nani yule mtu wa meli anaitwa nani?
Naoza sijui.
Captain. Captain haingii ndani ya maji pasi na kuangalia kama kila kitu kiko sawa. Alipigiwa simu, aliongea simu ndefu. Mimi nina audio ya Lavalava sema ukatani, ningeziplay hapa mngeumia.
Yachi lizima.
Yachi zimezima mbili kwa sababu yachi zilikuwa tatu.
Hatujui yachi
Ehe.
Mbili zimezima mafuta katikati.
katikati, unajiuliza mafuta yapo, yapo. Kwa nini unasema hauwezi kumove? Wale wote walikuwa kwenye yachi wanashindwa kuongea. Kwa nini yachi zilikuwa na distance zile? Hiyo yote ni changamoto zilizopitia. Kwa hiyo tumwambie Mwambino, muda wako ukifika umefika, muda wako ukiisha umeisha. Yeye najua anataka kupambana na upepo, ana nyimbo yake kafanya na Ciara, anataka kuiachia. Anataka kuachia nyimbo yake na Ciara kafanya. Anataka kuiachia wiki ijayo. Ameshoot video kwa gharama yake, kamlipa Ciara, kawalipa video vingi, kaishutia Marekani.
Ngoma ya nani?
Ngoma ni ya Ciara, ipo kwenye nani ya Ciara.
Kwa nini alipe?
Sasa Ciara alimpunguza. Kwa kalipa video, kalipa audio, kalipa kila kitu. Kwa sasa hiyo ngoma ya Ciara anataka kuiachia ili atoe na aondoke na upepo huu. Sasa upepo ndio unamsababisha auchote.
Mwijaku, wewe unaonekana ni mtu ambaye unamchukia.